Ni shahidi. Mkutano huu ulikuwa tarehe 28, lakini kutokana na ugeni wa marais tulikutana jana, tukatoa taarifa jana. Leo unaona wana CCM walivyojitokeza kukupokea. Na kama mkutano huu ungekuwa tarehe 28, basi tusingekuwa na nafasi hapa, pasingetosha. CCM oye! Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana mjumbe wa kamati kuu, mama yetu kipenzi, Mama Halima Mamuya. Karibu sana sana Dar es Salaam, japo mwana Dar es Salaam, naibu katibu mkuu, lakini mkuu wetu pia. Maneno yenyewe ni hayo hayo, ndo maneno ya Dar es Salaam. Mimi nikuthibitishie kwamba Dar es Salaam tuko imara kama walivyosema wenzangu. Uchaguzi uliokwisha mitaa 564 tumepata mitaa 563. Mtaa mmoja uliopotea makamo ni mtaa wa kata yangu ya Tandika pamoja na mwenyekiti wangu wa wilaya. Lakini nimesema kwa sababu tulikubaliana tutafanya maamuzi, tusingependa mtu ayaingilie, ili 2025 twende vizuri. Ahadi yetu kwenu, na tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, 2025 mwezi wa 10, majimbo yote 10 tutawapa CCM. Mitaa yote 102 itakuja CCM. CCM oye! CCM oye! Dar es Salaam oye! Tulitoa ahadi ya mitaa makamo, tulisema mitaa yote tutachukua Dar es Salaam. Watu wakatubeza, wengine wakacheka, wengine wakasema haiwezekani. Lakini imewezekana, haikuwezekana? Imewezekana, haikuwezekana? 2025 mwezi wa 10 tunachukua, tuchukui? CCM oye! Makamo, mkutano huu ni wako, na mimi najua uwezo wako mkubwa sana. Sisi tunakuombea dua tu. Nimekaa na wewe bungeni, nimefanya kazi na wewe nikiwa DC Nzega, una uwezo mkubwa kabisa. Kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu haukosea kupendekeza jina lako. Wasira oye! Makamo, karibu Dar es Salaam, hadharani yako, karibu.
Na nafurahi sana kuja kupokelewa Dar es Salaam. Kama alivyosema ndugu Mtemvu, mimi si mgeni sana Dar es Salaam. Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa na miaka 24. Ila mara kwa nafasi moja au nyingine nimeishi Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa mwenyeji tunaweza kupambana na Mtemvu katika kujua mitaa, maana tunaijua. Sasa nataka kwanza kuanza kwa shukrani. Nawashukuru sana wanachama na wapenzi wa chama chetu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutupokea. Nasema asante sana. Pili, nawashukuru sana kwa dua zenu. Wakati mwenyekiti anatangaza jina langu mbele ya mkutano mkuu, alisema na namnukuu, alisema ametafuta, amefuatilia katika mitandao, Lakini akagundua mtu ambaye anahitajika kwa wakati huu ni mimi Stephen Masatu Wasira. Mimi ninajua imani walionayo wanachama, naijua. Mmeongea sio wa Dar es Salaam, Tanzania nzima. Hata mimi nikashanga, hivi sasa hawa watu wote wanasema niwe mimi, nitawalipa nini sasa? Imani kubwa sana. Kwa kawaida ukitangazwa unatukanwa sana, lakini safari hii wamenisamehe, hawakunitukana kabisa kabisa kabisa, hawakunitukana. Sielewi sababu, lakini hawakunitukana kabisa. Mamuya hawakunitukana kabisa. Kwa hiyo ninawashukuru kwa sababu kuna msemo unasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Ya Mungu. Ndio. Kwa hiyo mlipoongea kupitia mitandao, mlipoongea kupitia dua, Mungu akachukua maombi yenu na dua zenu akazipeleka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Zilipokwenda kwa mwenyekiti Suluhu Hassan, nikakutana na imani yake kwangu. Kwa hiyo akaamua. Haikuwa kazi rahisi kwake kuamua, imemchukua muda mrefu. Unajua urais kazi ngumu, unashauriwa na watu wengi, na wengine wanaokushauri wanarao jambo, na wao nao wanakushinikiza, wanataka interest zao zitangulie. Maana wanasema ukiweka mtu ambaye anapingana na matakwa yao unapata tatizo. Siasa kazi ngumu, sasa na kuogelea. Wakati mwingine unaogelea unatoka salama, wakati mwingine unazama, unatafuta mtumbwi wa kukuokoa. Kwa hiyo nawashukuruni, namshukuru sana mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini ili niwe msaidizi wake katika chama chetu. Sasa nilipokuwa napokea uteuzi huu na nilipopewa kazi ya kushukuru, liko jambo ambalo nililisema na nataka kulirudia hapa Dar es Salaam. Lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ni kukamata dola, ni kukamata serikali za mitaa, kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio lengo kuu la kwanza, na liko katika ibara ya 5 ya katiba ya CCM. Hii ninayo. Sasa wako watu wengine hapa nchini, wengine wako nje, wanasema CCM mmekaa sana. Na mimi wale wa nje na wauliza, tulipodai uhuru tulipatana kukaa muda gani? Uko wapi mkataba tuliosaini nao kwamba mtakaa miaka 20 alafu mtoke? Nani alisema? CCM sisi ni wabebaji wa maono na mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Ni warithi halali wa ukombozi wa nchi hii, ni warithi halali wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa ukituuliza unasema tumekaa siku ngapi, sisi tunakwambia tuna kazi ya kufanya, kwa tutaendelea kuwepo. Ndio. Kama wana matatizo na kuwepo kwetu, wazungumze wa Tanzania, ndio wanaotuweka. Hatuna jeshi, hatujakamata nchi kwa vita. Tuna imani na wananchi, tunaahidi na tunatekeleza. Wako watu, nazo vijana wachache, wanasema miaka 60 hamkufanyi chochote. Wengine wanawasema hivyo, muwasamehe, maana hawajui wanachosema, hawajui Tanzania ilikuwaje. Mimi ni shahidi mzuri, naijua sana. Miaka 60 iliyopita Tanzania, wakati ule Tanzania bara Tanganyika, ilikuwa na barabara tatu za lami, tatu fupi fupi.
Moja ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Morogoro. Kulikuwa barabara ya wazungu wale kwenda Morogoro kukagua mashamba na kurudi kulala. No. Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ilikusudia kuwapeleka wazungu waliokuwa wanalima mkonge pale Morogoro ili wawe wanaenda na kurudi bila matatizo. Barabara ya pili ilikuwa inatoka Tanga mpaka Korogwe, na Korogwe kulikuwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanataka barabara ya kutoka Tanga kwenda kuona mashamba yao na kurudi. Barabara ya tatu ilikuwa inatoka Arusha kwenda, kutoka Moshi kwenda Arusha. Kule kulikuwa na wazungu wanalima kahawa. Kwa hiyo walijengewa barabara. Nchi yote haikuwa na barabara. Elimu ilikuwa ya darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati Waingereza wanatoka hapa, kulikuwa na wanafunzi 400,000 wa darasa la kwanza mpaka la nne. Wakati huo ukisoma darasa la nane unakuwa msomi, maana hawakuwepo wasomi kabisa. Wakati tunajitawala kulikuwa na wahandisi wawili, engineers wawili tu. Katika nchi isiyokuwa na barabara ina wahandisi wawili. Kulikuwa na madaktari 12, tena wa kuagizwa kutoka India kuja kutibu rafiki zetu waliokuwa na asili ya Asia pale Upanga. Sisi hatukuwa na kliniki. Wengine tulizaliwa kama ndama, maana unajua ndama hana kliniki. Hiyo ndio ilikuwa Tanzania tuliyoirithi. Dar es Salaam hapakuwa na umeme, kulikuwa na mashine ya kutoa umeme kwa ajili ya Oyster Bay. Kulikuwa na mtambo wa kutoa umeme kwa ajili ya Upanga. Waswahili tulikuwa tunaishi Kariakoo, Magomeni na Ilala, na kule ilikuwa ni vibatari vitupu, maana watu weusi hawakustahili kuwa na umeme. Hiyo ndio ilikuwa Dar es Salaam ya umeme. Miaka 60 iliyopita ndio hali iliyokuwa hivyo. Leo nchi yetu sio ile ile. Hii ni nchi tofauti kabisa. Dar es Salaam ya miaka 60 sio hii, na Tanzania ya miaka 60 sio hii. Juzi nilikuwa Dodoma, nawaambia angepatikana mtu akawaona Wagogo wa mwaka 60 akawalinganisha na Wagogo wa jana, atasema hii ni nchi nyingine ametembelea, sio ile. Tumebadilisha mambo, lakini kama hukuwepo na hutaki kujifunza, tunakusamehe kwa sababu umekosa fursa ya kujua. Hali haikuwa nzuri hata kidogo. Tumekabidhiwa uhuru, tukasema kazi yetu kubwa ni kubadili maisha ya watu wetu. Hiyo ndiyo ajenda yetu ya kupambana na umaskini wa watu wetu, kupambana na maradhi, kupambana na ujinga. Tumejitawala tukiwa watu milioni 8. Leo tuko 63 milioni. Ni ushahidi kwamba huduma za afya zimefanya kazi na vifo vya watoto vimepungua. Sasa ukisimama hapa utuambia hamna lolote, tunakwambia wewe ndio sio chochote, maana hujui. Na kutojua si jambo baya, maana unahitaji ni ujinga, na ujinga unaweza kuondoka ukijua. Tatizo ni upumbavu tu ndio hauondoki.
Lakini ujinga unaondolewa kwa elimu. Kwa hiyo tunapowaambia tunataka kuendelea kukamata dola, manake ni kwamba kazi tuliyoomba, kazi iliyofanya tukadai uhuru wa nchi hii bado inaendelea. Na maendeleo hayana mwisho. Tena niwaambie, maendeleo yana tabia ya kuzaa matatizo mapya. Tulipojitawala tulikuwa hatuna chuo kikuu, leo tuna vyuo vikuu 30 mpaka 40. Leo tuna vijana wengi wana graduate katika vyuo vikuu. Kwa hiyo tunaanza kuwa na tatizo la namna ya kutumia vijana waliosoma. Ni tatizo, lakini siwezi kulipa jibu, tutazungumza kwenye ilani inayokuja. Kila wakati lazima tafute jibu kwa matatizo mapya. Wasifikiri hatujui, tunajua sana, lakini jitihada zinazofanywa ni kubwa sana. Sisi si nchi ya viwanda, lakini Rais Samia anafanya kazi ya ajabu kabisa.